Umeendelea endelea kimaombi, wewe si mtoto wa kiroho. You can know how to be a priest in the court of heaven. Unaweza peleka hata vitu zako mbele ya koti ya mbinguni, useme kesho nitafuga, niombee hii gari yangu ina shida ikigonga gongwa, kila nikienda inakwaruzwa inakwaruzwa, inagongwa na nduthi, inagongwa nyuma mbele. Ni juu hii gari hiyo pepo inasababisha igongwe, lazima iwe kuna legal ground iko kwa hii gari, na nijaribu kuomba Mungu, Mungu saidie hii gari isiwe inagongwa kila wakati na shida kwa watu wa kuspray paint. Nikusema maybe kuna mtu mwenye alikuwa na hii gari kabla nipate, mwenye zile vitu alifanya nayo zilipea shetani hold kwa hiyo gari. Ujue kuna gari ambazo ni lodging, kuna gari ambazo zinatumiwa na wezi kuiba, kuna gari ambazo zimetumiwa kwa njia tu nyingi kubeba madawa ya kulevya, bagi. Sasa mtu akikuuzia Prado na ilikuwa inasafirisha bagi kutoka Kisumu, hiyo Prado iko na laana juu bagi ni drug ya kuharibu destiny za watu. Kwa hivyo utakuwa ukipata nuksi nyingi tu sana na hiyo gari unless uiombe, utubu dhambi zote ziko associated na hiyo gari, alafu we disconnect kutoka kwa previous owners, na sasa useme in the name of Jesus, hii gari tumeitakasa na tumebadilisha ownership, sasa ni yangu na mimi ni mtoto wa ufalme wa mbinguni. Ukienda ununue shamba mahali, hilo shamba lilikuwa na watu wengine, ama ugawiwe. Hata kwetu nikigawiwa shamba, hilo shamba lilikuwa la guka yangu, la baba yangu, baba.